Wewe usiwaze. Usiwaze kabisa hilo swala. Yule mama mbona kitu kidogo tu yule mama. Hana lolote yule. Mjengo wa bure tu yule pale, kimtokea tu mwenyewe anakuelewa.
Umtokeaje kaka? Afu sina hela, unajua mwenyewe hali ngumu.
Yeye mama, yaani wewe hujui maana kumtokea. Wewe mtongoze. Mtongoze. Unachelewa wapi ndugu yangu? Tutakuwa tunaishi bure pale.
Wewe mimi mtongoze wewe sana nifumushua mimi na mapanga wewe.
Kwani hapendi? Wewe mwambie bwana leo nini? Hebu mdanganye hivi. Mimi sina leo ya kodi na hela kidogo. Muone kama hajachukua. Au mwambie tu bwana mimi nakupenda nakutaka. Yote yana anapenda yule mama yule. Wewe hujamwambia tu.
Fresh mwanangu
Mimi juzi tu hapo kanielewa.
Fresh mwanangu nikabati.
Wewe ninachotaka ondoka kwanza nimemkomesha. Mimi sijawahi kumtongoza, sijawahi kumwambia chochote.
Odi.
Karibu.
Asante.
Jamani, mbona unakaa chini?
Hapa panatosha, nafikiri kuna shida hapa.
Ah.
Hakuna shida.
Karibu sana.
Asante. Sasa bana, talendo zimefikia za nani hapa za kodi. Sasa mama hapa mimi nilikuwa na 5,000 katika ile 60,000 ambayo unanidai.
Tena bora hata umewaza wewe, ukataka niwapigie simu au niwafuate huko huko.
Ndio maana nikajiwahi. Unajua nini? Mimi nakupendaga sana ila tu sema tu basi nashindoka tu kuongea muda mwingine na uko busy hapo unaosha vyombo. Ila mimi nakupenda.
Nini? We kaka, we chizi eh? Hivi unavyoniona mimi, hivi nilivyo, sina mume mimi.
Unaye?
We una adabu eh? Kumbe we ni mshenzi hivyo eh?
Unajua nini mama? Mimi na mume wako si ni mzee. Sasa nikasema nijiongeze mimi na mchanga nini, nije nipushi familia kiwanda tukizalisha upya. Sasa ndo kama nimekukosea samahani, lakini mimi ndo hisia zangu nimezielekeza kwako ya.
Kumbe we taira wewe. Naomba nisikilize kwa makini. Unapotoka hapa, nenda katoe kilichokuwa chako kwenye nyumba yangu, uondoke. Bora tabaki wewe mwenzako kidogo ana akili timamu. Wewe huna akili wewe.
Hakuna ashindwe.
Wewe kaka mshenzi kumbe. Huna adabu wewe, hujafunzwa huko kwenu eh?
Mbona unajifanya mkali sasa hivi? Kwa hiyo mimi yule rafiki yangu kanidanganya.
Kakudanganya?
Kanidanganya.
Kivipi?
Maana anasema yeye alishapita kwako na ulimpunguzia kodi, ni mpenzi wako yule.
Kakudanganya nini?
Mimi si ndo kaniambia? Kwani tufiche, tunaficha nini hapa? Hatufichi chochote hapa.
Nani?
Kwa sababu mimi kaniambiaje, ukiwa na shida ya kodi, kama umenani hauna pesa ya kodi, mtongoze yule mama akikukubalia, na mama unakuwa unalipa tu pesa ndogo.
Pumbavu sana wewe.
Ndio maana mimi nikapata ujasiri wa kuja wewe kukuambia kwamba nakupenda na kuhitaji, lengo tu nilikuwa sina hela, nilikuwa nataka tu nipunguzie, ndio maana nikaja na hii 5,000. Sasa yule mimi ndo atakuwa amenichoma.
We chizi eh? Yaani kabisa mtu anakutuma vitu ambavyo hata havieleweki na wewe kule unakubali. Mdogo wangu, naomba uinuke na uondoke. Kamuite mpumbavu mwenzio. Tena msinichanganye. Yaani yale mnahama leo leo, mnahama leo leo.
Kwa ndugu yangu, unasikia? Bana mimi nimeenda pale.
Aha.
Kasema fresh.
Sasa unaona?
Kafurahi afu kasemaje ujue? Twende wote akakusamee bure. Afu kasemaje ujue? Kasema eti nikakumbushie yule mama kumbe ni mjinga, twende. Haki ya Mungu wewe, mimi nakwambia.
Itakuelewa.
Sasa ni chapu mwanangu.
Mobali nanga Kasongo mbona wewe.
Sasa hizi mama.
Kamsalima mama mpango. Hivi wewe mpaka unachukua jukumu la kumdanganya mwenzako. Wewe mimi ulinitongoza lini mimi wewe? Eh.
Mimi unaponijua mimi kweli mimi maskini ya Mungu hata kidogo mimi sijai kuongea naye maswala kama hayo. Kweli mimi.
Umeongea kule tulipokuwa kule umeniambiaje?
Jamani au nataka nihame.
Wewe si ndio umeniambia kule, unanikataa sasa hivi.
Jamani mimi
Umeniambia tu unaenda ukamtongoza yule mama akakupunguzia kodi na wewe
Aduh, bobo. Waje
huyo unajua na hela yake.
umeshapita naye.
pali
Huyo mama alisema na hela yake anataka kuja kukupa, nikasema kampe tu yule mama yupo.
Nisikilizeni.
Maskini ya watu.
Naombeni mnapotoka hapa, nendeni mkatoe kilichokuwa kwenye nyumba yangu, muondoke, yani muhame, sitaki tena kuwaona. Mmenielewa?
Ghafla.
Ghafla.
Sa ghafla jamani, ghafla hivi ghafla. Ai maswala sasa kuzungumza tu ya kukaa na kuongea jamani.
Jamani, Sitaki kubishana na watu ambao hawana akili.